Ni asubuhi ya Julai 12, 2017, AyoTV ikiwa uwanja wa ndege wa kimataifa Julius Kambarage Nyerere kwa ajili ya mapokezi ya Everton. Kama unavyoona watu mbalimbali wamejitokeza, akiwemo waziri mwenye dhamana ya michezo Dr. Harrison Mwakyembe, naye amejitokeza kuwapokea Everton wakiwa wamekuja Tanzania kwa mara ya kwanza katika historia. Leo ni siku ambayo mashabiki wa ligi kuu England wa hapa Tanzania wakiwa wamekuja kushuhudia pia star wa zamani wa Man United aliyejiunga na Everton Wayne Rooney. Ni kweli amekuja Tanzania? Wote tunajiuliza, tusubiri tuone kama Wayne Rooney kweli amekuja kama ambavyo tumekuwa tukisikia katika mitandao.
Wale watoke kabisa. Kama wewe ungekaa pale hadi
Anatumia Nikon hiyo. Cheki Nikon yao.
Ndio.
Eh?
Rooney inabidi hata angalie huko hapo.
We Rooney we.
Wanakongo walikuwa na ushirikiano. Yaani umezingatia.
Na wazee wananiuzi nini hapo wenyewe. Tokeni sisi tubaki free.
Hata kazi yote akae tu kwa hapo.
Kuona pili kwani atashindwa kuona mlango akija huko?
Mlango atauona tu.
Nataka aonekane.
Arena ni yule.
Mlango anaujua bana wewe.
Rooney huyo.
Oyo! Waza! Rooney! Rooney! Rooney, turn this side, we want your picture. Rooney, we want your picture. Ah.
Umepigwa kwenye simu?
Rama. Rama.
Kazi yetu haijaisha bwana.
Na wamekuja na mchezaji wao mpya nyota Rooney. Kwa hiyo nafikiri kesho kutakuwa na mchezo mzuri kweli kweli. Leo wanafanya mazoezi uwanja wetu wa Taifa ambao tumeukarabati, ni mzuri sana, lakini naona wenzetu hawataki kabisa kuona vyombo vya habari pale. Hatuwezi kuwapinga kwa hilo. Kwa hiyo vijana wangu msihangaike hata kwenda pale kwa sababu ulinzi ni mkali, na lakini kesho nitahakikisha kila mmoja wenu, hii ni nchi yenu, anapata nafasi nzuri kuweza kufuatilia mchezo kesho jioni. Sawa jamani? Na hii ni fursa kubwa kwa Tanzania, kwanza kwa kuwaona hawa nyota wa timu ya Everton, hii timu kongwe kutoka Uingereza, lakini pili inafungua fursa sana kwa Tanzania, maana inatutangaza kidunia. Wamekuja na watangazaji kutoka nchi mbalimbali, Super Sport wako hapa tayari wameweka mitambo yao. Kwa hiyo inafungua milango kwa timu nyingi zaidi na kuweza kukaribisha timu mbalimbali za viwango vya juu kama Everton. Asanteni sana.
Mheshimiwa, tunaweza tukapata nafasi ya kuongea at least na captain?
Mtaongea naye lakini hawakutaka. Nilikuwa nambembeleza yule kiongozi wa timu pale kwamba jamani hamwezi, akasema bado muda, ngoja wafike uwanjani alafu kesho ndio wataongea na nyie. Yaani leo wanafanya mazoezi na haelewi watu gani wamekuja na homa kidogo, kwa hiyo kesho ataongea na nyie.
Hatimaye Jumatano ya Julai 12 tumepata nafasi ya kuiona timu ya Everton kutoka jiji la Liverpool, England ikiwasili Tanzania kwa mara ya kwanza katika historia. Everton imeanzishwa mwaka 1878, lakini leo tumepata nafasi ya kuipokea, ambapo kesho saa 11 jioni tutapata nafasi ya kuitazama ikicheza mchezo wa kirafiki na bingwa SportPesa Super Cup, klabu ya Gor Mahia kutoka Kenya. Lakini kama unavyoona Everton imewasili na wachezaji 25 akiwemo nahodha wa zamani wa Man United ambaye amejiunga na Everton msimu huu akitokea Man United kama mchezaji huru. Wayne Rooney namzungumzia, lakini tumemwona Aaron Lennon ni moja kati ya viungo bora kabisa ambao wamewahi kuchezea timu ya taifa England. Tumemwona akiwasili. Bolasie kutoka DRC Congo tumemwona akiwasili. Kwa hiyo kesho saa 11 jioni tutakuwa tunapata nafasi ya kuwatazama wote mastaa kwa mara ya kwanza katika historia ya Tanzania. Everton haijawahi kuja, lakini kama ufahamu pia Everton ni moja kati ya vilabu bora kabisa ambavyo ni historia katika ligi kuu England toka ianzishwa mwaka 1992. Ni miongoni mwa vilabu saba ambavyo havijawahi kushuka daraja. Kesho utapata kuona burudani safi pale uwanja wa Taifa.
Amsha amsha. Amsha dude, tunaliamsha dude. Tunaliamsha dude kichangu. Tunaliamsha dude. Tunaliamsha dude noma. Tunaliamsha dude.
Hapa ni mashabiki wa soka wa Kongo ambao wamekuja kumpokea Bolasie. Bolasie ni mchezaji wa Kongo, lakini hawa ni wakongomani wenzake ambao wamefurahi kumuona akija na klabu ya Everton. Bolasie ni moja kati ya wachezaji bora katika kikosi cha Everton ambao wamewasili leo na wamemshuhudia Bolasie akiwasili katika ardhi ya Tanzania. Kuja kwake Tanzania ni kama amekuja Kongo, na ndio maana wamemuonyesha upendo. Wengi wao wamevaa t-shirt ambazo zina ramani ya Afrika. Ni furaha yao kumuona Bolasie amekanyaga katika ardhi ya Tanzania, ni ndugu yao, na ndio furaha unazoziona hapa, wanafurahia sasa hivi. Mambo vipi?
Safi kaka.
Unaitwa nani?
Naitwa Mudi Abduli.
Mudi, kwa nini uko hapa?
Mimi nakuja hapa kwa ajili ya kumsupport ndugu yangu Bolasie. Tunaona ni Mwafrika wa kwanza mwenye yupo kwenye timu ya wazungu na anakuja kukamilisha kuhakikisha tena Afrika yake katika Tanzania hii. Na sisi kama Wakongo tunafurahi sana kwa kuwa ndugu yetu Mkongo ipo anashirikiana na wazungu, na sisi kama gisi tuna ushikamano umoja na Watanzania, ndio kwa maana tupo hapa hivi tunakuja kumpokea ndugu yetu Bolasie.
Unaitwa nani brother?
Naitwa Debi Chitea. Sisi tunashukuru tunakuja kumwangalia mchezaji wetu, mchezaji muhimu sana kwenye timu yetu ya taifa. Hata kwenye mechi ya Manchester alivyoumia tulimkosa sana kwenye AFCON kule Gabon. Kongo ilikuwa msiba kabisa, watu walilia nafasi yake.
Wewe umetokea Kongo au umetokea wapi?
Mimi natoka Kongo.
Kwa sasa hivi unaishi uko Dar es Salaam, umekuja kwa ajili ya Bolasie au uko?
Naishi Dar es Salaam. Nimekuja kutembea tu Dar es Salaam.
Na ndio una muda gani Dar es Salaam toka umekuja?
Mimi nakaa miezi 5 hivi.
Miezi 5. Asante sana.
Haya, asante.